Isiyokuwa na ncha. Kila lenye mwanzo lina mwisho. Unajua, ukiangalia Diamondplatnumz ameanza kupoteza mvuto. Sasa na yeye ameshagundua kwamba ameshaanza kupoteza mvuto. Kwa nifanyeje sasa ili ule mvuto ambao kama umepungua, nisiseme umepotea, umepungua, ule mvuto ambao umepungua na urejesha, ndio vitu kama hivi anatengeneza kwamba nakuja nita trend, nitahakikisha nakaa trending mpaka Januari, na Januari nitampisha msanii wangu. Kitendo cha kuweka tension kama hiyo ni kitendo ambacho kitatufanya sisi na wengine, anapotoa ngoma sisi ni wa kwanza kwenda kuangalia vile vitisho alivyotishia na project alizozifanya vinaendana. Unapofanya hicho kitu tayari umempa views, tayari umeifanya ile video ama wimbo kwenda viral, tayari amefanikiwa lengo lake na tayari ame maintain ule ukubwa wake. Kwa hii ndio target namba moja ya Diamondplatnumz once anapoleta project zake. Anahakikisha nyinyi wote, anasimamisha hisia zenu za ubongo wa akili, mnapeleka hisia zenu kwake, tension yote inakuwa ipo kwake, analeta project yake na anafanikiwa. Hiki ndio kitu ambacho amemzidi Harmonize, amemzidi Marioo, amemzidi Alikiba. Namuona Rayvanny ni mtu ambaye naye ameanza kuupdate hicho kitu. Alivyoleta project ya Flower number 3, alimleta mke wake Faima, ile project ikasaidia yani kumrejesha Faima na story kuwa za Faima na kushuti katika baadhi ya video katika Flower ilisaidia sana Rayvanny zile project zake kwenda viral. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo Diamondplatnumz anawazidi wasanii wenzake.
Sawa, the reason ya yeye kuchelewa kuingia trend namba moja ni hiyo mvuto kupungua au watu wameshamzoea kwamba it's Diamond.
Sio kuzoea. Daima mtu mbunifu na mtu ambaye anafanya kitu kizuri huwezi kumzoea hata siku moja. Huwezi kumzoea. Umeelewa? Diamondplatnumz nadhani ule wakati wake umeshafika. Umeshafika ukingoni. Yani kwa kifupi yuko ukingoni. Ukiangalia hasira za Kanyaga Kanyaga, nenda kamwambie. Ukiangalia hasira sijui za African Beauty, Haleluya. Ukiangalia hasira za Mary huyu yuko na Nio. Ukiangalia na hasira zake za sasa ni tofauti, my baby ni tofauti. Namuona kabisa Diamondplatnumz tayari ameshafika kwenye ukingo. Unajua tunafikiria sana vichwa vyetu na huwa kuna wakati vinachoka, vina stuck. Umeelewa? So ni muda sasa wa hii generation mpya, vizazi vipya, na kwa sababu hawana stress, wanafikiria muda mwingi sana muziki. Diamondplatnumz ni mtu ambaye sasa hivi muda mwingi sana akili yake haipeleki kwenye akili kama ilivyokuwa awali. Almost 90% Diamondplatnumz alikuwa anafikiria muziki wake. Nowadays sio 90% tena. Anafikiria redio, anafikiria TV, anafikiria ile beti yake, anafikiria nini, anafikiria vitu kibao, record label, anafikiria lavalava haendi, nafanyaje yaweze kwenda. Kwa hiyo kuna nguvu fulani inapungua, na ndio hicho ambacho nakizungumza sasa. So hii ni fursa kwa wasanii wengine, nazungumzia Rayvanny, Harmonize, Marioo na wengine kina Kontawa na wasanii wengine kibao, kutake advantage, kufanya kazi nzuri, kutafuta kolabo za nje kubwa kwa jasho na damu, kama ambavyo Diamondplatnumz alijitoa ili na wao wafike pale ambapo Diamondplatnumz alipofika. Wakizubaa, Diamond ataendelea kuwepo pale maisha yote.
Sawa, let's talk about huyo Diamond na kumpeleka mbali, kwa sababu Diamondplatnumz ni mfano halisi wa yani mtu yeyote anayetoka mbele akija Tanzania ukimuuliza bwana unasikiliza muziki wa nyumbani Tanzania, je, unamsikiliza Diamond? Namjua Diamond. Juzi kati tu hapa watu wamemshusha sana Diamondplatnumz kwa sababu ya matukio ambayo yalikuwa yakitokea duniani. Burna Boy alikuwa ana perform kwenye finali za UEFA Champions. Hiyo ndo time ambayo Diamond alienda kuperform pale Jangwani. At the time tena Diamond ana perform kwenye siku ya mambo ya madawa ya kulevya Arusha na Mama Samia. It's the time Davido ana perform BET. Sasa hapo maswali yakaja, yani maneno yakawa mengi kwamba Diamond sasa jamani kweli wa kufanya hivi, swali langu linakuja. Je, kwa mfano performance aliyofanya Jangwani, Diamond alikuwa anahitaji kweli kwenda kufanya performance Jangwani?
Diamond hahitaji project kama zile, na Diamond project kama zile alizicancel muda mrefu. Lakini unapojigundua kwamba kuna kitu kimepungua, unapojigundua kwamba umedrop, Kile ulichokuwa unakisusa uweze ukakisusa, kwa sababu unagundua nikikisusa nitachukua kipi. Tumemzoea kweli Diamondplatnumz kwenda mpaka Africa Cup of Nations ana perform. Tumemzoea Diamond wa namna hiyo, lakini nowadays hatumuoni. So expect kumuona kwenye show hizi za kawaida. Me I'm telling you, expect pia hata mapromota wa mkoani hapo baadaye kuweza kumudu kumlipa Diamondplatnumz, kwa sababu tayari sasa kama angalia tuna almost miezi mitatu Diamondplatnumz hana show ya nje. Sio kawaida yake. Sio kawaida yake Diamondplatnumz wiki mbili asitoe schedule ya show za nje. Na show tu, sio show tu. Mimi nakwambia show kweli kweli, anaenda perform kwenye viwanja vikubwa nchi kama Sierra Leone, nchi kama Kameruni, watu wanazungumza Kifaransa tu, lakini anaenda kuwaimbia kanyaga. Kwa hiyo kila jambo lina mwisho wake. Unajua Diamondplatnumz mwisho wake umefika. Wapo wale mashabiki mandazi, mimi nawaelewa, ambao ni die hard fans wa Diamondplatnumz, hawataki kuelewa, hawataki kukubali kwa sababu ni shabiki wao, wao ni shabiki wa Diamondplatnumz. Lakini kwa sisi ambao tuna jicho la pili, jicho la kutazama mbali, jicho la kutazama kesho na kesho kutwa, tumeshaona ukingo, yani Diamondplatnumz yuko ukingoni, ameshafika mwisho wake, ameshafika kwenye kilele chake. Kilichobakia ni hawa wasanii especially Diamond, I mean Harmonize pamoja na Rayvanny kuchangamka, ndicho ambacho kitu alichobakiza. Hawa wasanii wawili wakichangamka, I'm telling you, mwaka 2024 hutomsikia tena Diamondplatnumz. Kama 2023, as we are talking right now, huu ni mwezi wa 6 tumeuingia, sawa, hana show, hana show Diamondplatnumz. Miezi 6 Diamondplatnumz hana show. Tumezoea hivyo. Wewe umemzoea Diamond hivyo? Hatujamzoea Diamond hata wiki mbili wiki tatu kupita bila show. Tena show kubwa kubwa. Tunavyozungumza sasa miezi 6. So nikizungumza Diamondplatnumz ameanza kupoteza mvuto na ile nguvu imeanza kupotea, amefika ukingoni mwake. Watu wanapaswa kuelewa, wakubali matokeo. Kuna muda ukifika, kubali matokeo. That's it.